Godzilla na mimi hatukuwa na matatizo kwa sababu maneno ya mtandaoni ni maneno tu ambayo yapo mtandaoni, hatuwezi kutoka kuanza kujibizana na kila mtu ambao ana hoja yake katika mtandao. So kwanza ni Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi Godzilla. Lakini sababu ya mimi kuwa karibu na mtoto wake ni kwa sababu pia ni mahusiano mazuri ya mimi na mzazi wake. Kwa hiyo sisi kama wanadamu tunavyoishi vizuri kwa kuheshimiana, kwa kukarimiana, haipaswi kupotea kwa sababu leo hii mimi sipo au wewe haupo.
Ndio.
Mimi naamini ni kazi yake Mola, haina makosa, lakini tulikuwa bado tunamhitaji Zila, familia yake ilikuwa inamhitaji zaidi, mtoto wake alikuwa anamhitaji zaidi. So amemwacha katika kipindi ambacho bado anahitaji mapenzi ya baba na furaha ila baba. Kwa hiyo kimsingi kwa mimi najaribu tu kuweka ile bond isije ikafika umri mwanae anafika anaambia baba yake alikuwa mwanamuziki, babangu alikuwa mwanamuziki kama fulani na fulani, hawa wote walikuwa ni marafiki zake na anaishi naye. Tunaona babangu aliishi vipi na watu, mbona hawa watu mimi nawaona kwenye TV tu labda au nawasikia. Lakini anapoona kama anaenda shule, anaenda wapi, anamsikia Billnass, lakini Billnass huyu anaweza akaride naye siku nzima, akaenda naye kwenye michezo ya watoto, akafanya naye vitu viwili vitatu. Bado anapata ile kuona ile utofauti wa yeye na anaamini kweli babangu alikuwa anafanya kazi ya sanaa, lakini pia alikuwa anaishi vizuri na wenzie. Lakini pia mimi ni mtoto ambaye nimelelewa katika sanaa na access ya watu ambao labda ni wakubwa au watu wana majina makubwa katika hii nchi, na hii imetengenezwa na marehemu babangu.
Aha.
Kwa hiyo ni namna tu ya kutengeneza mahusiano na kumfanya yeye aione kama dunia ni sehemu salama zaidi.
Mahusiano. Billnass, tuambie, tuambie kwa ufupi na kwa haraka kidogo. Uhusiano wako wewe na Idris Sultan uko namna gani?
Yeah. Idris ni mtu fulani ambao yani ni mtu tuna,
Vipi maneno yameenda likizo?
sijui nisemeje, natafuta lugha ambayo rahisi na itaeleweka zaidi, lakini mtu ambao tuna ligi nyingi sana, tuna ushindani katika vitu vingi sana, kwa hiyo tuna changamoto nyingi sana za kiutani, lakini pia za kuhakikisha unafanya kitu bora ili mwenzio asipate pa kusemea. Kwa hiyo tuna huo kama watani wa jadi.
Watani wa jadi.
Yeah.
Hapo huo utani wa jadi unaenda vipi mbali? Hauna mbali kutufikisha sehemu kwamba tukikutana kuna hamna salamu au namna gani? Iko namna gani?
Na haijafika huko.
Tukikutana uso kwa uso.
Kikawaida tukutana uso kwa uso tunaweza kuzungumza lugha nzuri tu. Inategemea tumekutana katika jambo gani, na lakini mara nyingi tupo katika mahusiano mazuri kwa sababu utani wetu ulianzia kwenye kazi, na namshukuru Mwenyezi Mungu ni utani ambao unaenda mwaka wa 3 sasa, lakini haujasababisha madhara yoyote ya kufanya.
Kwenye kazi. Jambo gani ambalo Billnass alifanya yani mpaka sasa huyu jamaa kaniharibia kweli kweli yani. Ukakuuma nikasema mbona kama wa ukweli huu alafu mbona
No, mara nyingi Idris ni mtu ambaye ananitania sana na mimi huwa namtania, so utani tunalipizana kwa utani. Kitu ambacho mara nyingine tu labda inaweza kaniuma ni ile unakuta labda niko busy na vitu vingine na nini, na afu nakuta tayari labda yeye ameshanitania mtandaoni. So unakuja kushtukia tu late, labda muda ambao unashika simu ama mtandaoni kitu tayari kiko viral. Umeelewa?
Ndio.
Kwa kutopata ile feedback right at the time. Yaani kuna muda nakutania hapa nakutana naye hapo hapo. Kwa hata mimi najiandaa na mashambulizi ya namna ya kurudi, lakini unakuta kitu labda alipost jana na tayari kipo sehemu zote. Alafu mimi unakuta ndo kwa sababu mimi muda mwingine naweza nikaamua siku nzima nisijiengage na simu ili kufanya vitu vingine vya.
Kama hujaondoka hapa, Idris atakuwa anaingia hapa kuzungumza naye, mtakaa naye hapa.
Hakuna shaka. Yeah.
Haya, tuende tuzunguke.